Kabla ya kwenda Uganda, tuliwauliza watu kadhaa hapa Kenya kuhusiana na wanavyomfahamu Mzee Kobe.
Mzee Kobe ni mnyama ambaye alikuwa anatumika hapo awali na Wateso kama mboka.
Kuna aina mbili, zile zinaishi kwa maji, kuna zenye zinaishi na binadamu pia.
Tukaingia Uganda ambako tulifahamishwa kwamba kuna matumizi mengine ya Mzee Kobe ambayo yanaandamana na mambo ya uganga na ushirikina. Bado watu huenda kwa waganga kila siku hata baada ya visa kadhaa kuripotiwa katika vyombo vya habari kwamba asilimia kubwa ya waganga ni matapeli. Hatua zetu zikatufikisha katika eneo la Mbwamba, Mbale, nyumbani kwake Mama Nyoka. Hatukuona nyoka na badala yake tuliona kobe.
Na nikiwaitanga siku nyingine mnaharakisha mkakuja mkatusaidia.
Upigaji ramli katika makao haya ni dhihirisho la shughuli ambazo hufanyika katika boma hili. Hakuna la kuficha, wanatumia kobe. Tuliarifiwa kazi ya kobe hawa ni kufanikisha mawasiliano kati ya Mama Nyoka, wateja wake na mizimu, na kwamba ni lazima warejeshe ripoti kwa mjibu wa shida iliyowasilishwa. Japo hatukufaulu kumfahamu mgonjwa huyu na matatizo yaliyokuwa yakimkumba, tuliojionea ilikuwa mtu mzima kufunikwa kwa shuka. Na katika mchakato mzima wa matambiko na upigaji bao, Mama Nyoka alisaidiana na mwenzake. Na labda kwa kufahamu kwamba huenda hangekubali kuonekana, ikalazimu afunikwe gubigubi kiasi cha kutojua lolote linalofanyika. Kuku alichinjwa na damu ilinyunyizwa kwa mgonjwa, mbali na kobe kutembea kwenye mwili wake. Jamaa hawa waliondoka baada ya kuweka pesa katika dhabihu wakiwa na imani kwamba tatizo lililowaleta hapa limeshatatuliwa.
Bibi yangu alikuwa anasumbua mimi sana, kama yeye iko kutembea kwa bwana, kama mimi iko huko kazi, mimi kurudi, yeye anasumbua mimi, sitaka hasa kupigia mimi chakula, mimi nalala tu njaa.
Huyo mzee alikuja kwangu akilia kwamba ako na shida ya mke wake akiwa anahanyahanya. Nikamwambia hiyo usijali, hiyo kwangu kama mimi Mama Nyoka, hiyo ni mchezo. Ikiwa kama hautataka huyo mke wako kuwa naye kurudi kwako, chenye utaamua ndio chenye nitakufanyia. Akasema mimi nataka tu washikwe, dunia ipate kuwaona.
Hata kama kulikuwa na matatizo, nafaa kusamehana, hatarudia tena.
Kobe wakaitwa na kurudi ndani, nasi tukaondoka tukiwa tumejua matumizi mengine ya Mzee Kobe.
Mimi sio mtu wa kutembea tembea, lakini mtu akinitembelea akafika kwangu na akahitaji usaidizi, lazima namsaidia katika hiyo usaidizi yenye ameomba kwangu, ndiye inamfanya kuwa kwamba atanitafuta hadi afike mahali penye nipo.
Lolani Kalu, NTV.